Yes bana, kitu ambacho kina trend sana sasa hivi kupitia social medias ni ile picha ambayo inapostiwa sana sasa hivi na umuonyesha Harmonize akiwa kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola akiombewa. Maswali mengi ni kwamba hili kanisa la Pastor Tony Kapola liko wapi? Wengi wanafahamu kwamba kanisa hili huenda likawa Dar es Salaam, umeona bwana. Lakini kwa taarifa ambazo mimi niko nazo ni kwamba kanisa hili la Life Chapel International liko mjini Morogoro pale, lakini mara nyingi tunamuona Tony Kapola akiwa Dodoma ama akiwa Dar es Salaam. Sasa sijui, lakini kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, pengine huduma yake inawafata watu sehemu ambako waliko wanakomhitaji zaidi, umeona bwana. Lakini gumzo ni kwamba Harmonize ameonekana akiombewa chini ya madhabahu na Pastor Tony Kapola, umeona eh? Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba huenda Harmonize ameokoka, huenda Harmonize amepata mwanamke mwenye sifa anazozitaka kutoka kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola. Hii imewashangaza wengi kwa sababu hajawahi kuonekana kwenye kanisa lolote lile akienda kuombewa na mchungaji ama bishop ama nabii ama mtu yoyote yule ambaye ana imani ya Kikristo. Umeona bwana. Though aliwahi kuimba pia wimbo ambao ulikuwa na maudhui kabisa ya Kikristo ambao pia ulikuwa unamtambua Mwenyezi Mungu. Umeona bwana. Sasa watu wanauianisha matukio kadhaa hivi. Kwanza, tabia za Harmonize sasa hivi. Harmonize amekuwa ni msanii wa kwanza Tanzania pengine kujiintroduce kabisa na kuweka wazi kwamba yeye matamanio yake ni wanawake ambao wanakuwa wamejaliwa makalio makubwa. Tunaangalia pia waumini ambao mara nyingi wamekuwa wakienda kuabudu katika kanisa la Pastor Tony Kapola. Ni wanawake pia ambao mashallah Mwenyezi Mungu amewajalia. Wengi wao pia wamebarikiwa kuwa na makalio makubwa. Sasa tunajiuliza kitu kilichomfanya Harmonize kwenda kuabudu kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola mpaka kufika kwenye madhabahu na kuombewa, pengine ilikuwa kuna namna ameona kwenye lile kanisa ama kuna mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ambaye anaabudu kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana ambayo watu pengine hawana majibu yake, pengine mpaka Harmonize mwenyewe aje atoke azungumza aseme kwamba kwa nini aliamua kwenda kuabudu kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola pale kwenye kanisa lake la Life Chapel International ambalo mara nyingi tunalisikia liko pale mjini Morogoro, lakini mara nyingi Tony Kapola amekuwa akionekana akitoa huduma zake Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Umeona bwana, though huwa anazunguka pia kwenye mikoa kufanya mikutano, lakini mara nyingi ameonekana Dodoma na Dar es Salaam. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeleta tension sana pengine, na watu wanahusisha hili tukio na vitu viwili ambavyo pengine ni vikubwa sana. Tukumbuke kwamba kuna video ambayo imeachiwa sasa hivi, video ya Jux pamoja na Diamond Platnumz, Ololufemi. Umeona bwana, video ambayo inafanya vizuri na kimbiza mbaya. Sasa watu wanasema kwamba inawezekana kwenda kwa Pastor Tony Kapola, pengine Harmonize ilikuwa ni trick ya kufanya wimbo wa Jux pamoja na Diamond Platnumz usipenye, ili wao na Nandy waendelee kuwa trending namba moja. Sema komenti nyingi zinasema Harmonize ameamua kufanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka kuua ile video ya Diamond na Jux ambayo inaitwa Ololufemi. Sasa mimi na wewe hatufahamu, lakini kikubwa tu ni hicho kwamba sasa hivi kitu ambacho kina trend kupitia social medias ni Harmonize kuonekana kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola, tena akiombewa na akiwa amepiga magoti kabisa, akiwa mbele ya madhabahu, mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati tunafahamu kwamba Harmonize ni mtoto wa Kiislamu na vitu vingine kama hivyo. Hizi dini mbili ama hizi imani mbili hazina uadui, sio kwamba mtu wa upande huu hawezi kuja upande huu au wa huku hawezi kwenda kuabudu kule. Ni misingi ambayo ipo na watu wanashabihiana na wanaingiliana kwenye maisha ya kawaida, lakini tu maswali yalizuka tu kwamba kwa nini ameenda kipindi hiki ambako video ya Jux pamoja na Diamond Platnumz Ololufemi ndio imeachiwa, alafu ameenda kutrendisha ile picha yuko na Pastor Tony Kapola kwenye kanisa lake, amemwombea na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna mawili au matatu hivi. Cha kwanza, huenda Harmonize ana mahusiano na mwanamke ambaye anaabudu kwenye kanisa la Tony Kapola. Cha pili, inawezekana Harmonize amegundua kwamba kwenye kanisa la Pastor Tony Kapola pengine kuna wanawake wa aina yake ambao anawataka ambao wamebarikiwa kuwa na makalio makubwa. Lakini cha tatu, inawezekana amefanya hivyo ili kutaka kuua legacy ya ule wimbo ambao umeachiwa ama kufifisha ile kutrend kwa video ya Jux pamoja na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Ololufemi. Ololufemi. Sasa na kama ni kweli ataweza, kwa sababu ule wimbo unaonekana kuwa ni mkubwa tayari, watu wanaupenda na watu wanausikiliza sana. Sasa video yake pia imekuja kuwa kubwa sana na kuja kutengeneza kitu fulani ambacho kinawavutia watu wengi pia, namna ambavyo ile video imeshutiwa, lakini pia namna ambavyo characters zimehusika mle ndani.
Na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana? E bana, dondosha komenti yako hapa chini tuambie kitendo cha Harmonize kwenda kwa Pastor Tony Kapola pengine alikuwa anamaanisha nini? Je, kapata wanawake pale ambao wamebarikiwa kuwa na makalio makubwa, au kuna mwanamke ambaye anaabudu pale ambaye ana date naye, au amefanya hivyo kwa ajili ya kuwa ile video ya Jux pamoja na Diamond Ololufemi? E bana, mimi naitwa Pona, naitwa kama kaa kama Dawis kwenye MD Entertainment, ndio mahara kwangu. Sasa hivi tunafanya poa zaidi, umeona bwana. Chochote ambacho kitatufikia kipya kizuri ambacho tunahisi kwamba kinaweza kikawa ni chakula bora kwenye taarifa za burudani kwako, tutakufikishia kwenye peji zetu. Chao.